Kutana na kabila la Mangaia wanaopatikana kusini mwa bahari ya Pacific. Watu wa kabila hili wana utamaduni wa ajabu kwa mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume akifikisha umri wa miaka 9 hadi 8 huanza kufundishwa mambo mbalimbali kuhusu tendo. Hutumika wanaume na wanawake waliowazidi umri ili kuwapa darasa na simulizi za tendo. Hufanya hivyo kwa ajili ya kumwandaa ili atakapofikisha umri wa miaka 13 asiwe mgeni wa mambo hayo, na hapo sasa anakuwa tayari kwa ajili ya kupata darasa kwa vitendo kutoka kwa wanawake tofauti tofauti waliowazidi umri, ili baadaye watakapooa waje kuwaridhisha wanawake zao. Hutumika wanawake wakubwa ili kuwajengea ujuzi na uzoefu wa kushiriki tendo ipasavyo, na huendelea na mafunzo hayo hadi pale kijana wa kiume atakapokuwa tayari kupata mwenza.
Na hili unalifahamu?
Mwanaume mmoja huko nchini Kenya amekimbiwa na mke wake, kisha mwanamke huyo ameenda kuishi na shemeji yake, yaani ndugu wa mume wake. Simon Murefu mwenye umri wa miaka 56 ni mume wa Farida Murefu na wamebarikiwa kupata watoto 7. Awali maisha yao yalikuwa ni yenye furaha na amani, lakini hivi sasa Simon amebaki mwenyewe kama mlinzi na mlezi wa watoto wao. Licha ya ugumu wa maisha, lakini maisha yamekuwa magumu zaidi kwao baada ya mama wa familia kutoweka. Simon alimfungulia biashara mke wake ili wasaidiane majukumu ya familia, na kila siku Farida alienda mjini kwa ajili ya kufanya biashara na kurudi nyumbani. Mdogo wake Simon ndiye aliyekuwa akimbeba na kumrudisha, kwani yeye ni dereva bodaboda. Ulipofika mwaka 2021, maisha ya familia hii yalianza kupoteza mwelekeo, kwani Farida aliamua kuondoka na kuanza maisha mapya na shemeji yake Simon. Licha ya kujitahidi mara nyingi, lakini hakuweza kumrudisha mkewe nyumbani. Japo watu wengi wamemlaumu sana Farida kwa kuitelekeza familia yake na kwenda kuishi na mwanaume mwingine, tena mbaya zaidi ni shemeji yake. Kwa upande wake Farida anasema kuwa hajakosea na yupo sahihi kwa kitendo alichokifanya, kwani mumewe alikuwa ni mtu katili sana wakati wakiishi pamoja. Kila siku Simon alirudi asubuhi kutoka kazini akiwa amelewa na kuanza kumpiga. Vipigo hivyo na mateso vilitokana na wivu wa kimapenzi hadi alipofikia hatua ya kumkata mkono na kumvunja kidole kimoja cha mkono wa kushoto, na muda mwingine aliwaacha bila ya chakula kwa siku kadhaa. Ndipo hapo alipoanza mahusiano na shemeji yake ambaye alionekana akimpenda sana na kumjali.
Na hili unalifahamu?
Mchungaji mmoja nchini Uganda amefunga kanisa baada ya kushinda pesa za kubeti kiasi cha milioni 100 za Uganda, ni kama milioni 63 za Kitanzania. March 16 mwaka 2023, mtandao mmoja huko Uganda ulichapisha taarifa zilizosema kuwa mchungaji huyo ameamua kufunga kanisa lake kwa kuwa amepata fedha nyingi sana. Mchungaji huyo ambaye jina lake limehifadhiwa alianzisha kanisa lake kwa ajili ya tamaa za kupata pesa, kwani amekiri kuwa aliwaona wachungaji wengi nchini humo wakijaza makanisa na kukusanya fedha nyingi sana, huku wakitoa utabiri wa uongo ili kuwavutia waumini. Aliamini kuwa sadaka ndiyo itamfanya awe tajiri, hivyo alijitahidi kuwahimiza waumini wake watoe fungu la 10, lakini mambo hayakuwa yakienda kama alivyotegemea. Alidhani kuwa atapata pesa nyingi sana kupitia kanisa, lakini ikawa ndivyo sivyo. Mchungaji huyo alianza kujiingiza kwenye michezo ya bahati nasibu kwa kutumia hela ya kanisa kiasi cha milioni 1. Kwa bahati nzuri akashinda milioni 100 ambazo hakutarajia kama angepata. Hivyo kwa furaha ilimlazimu kuchukua hatua ya kufunga kanisa. Alipofanyiwa mahojiano alisema kuwa lazima nikiri kuwa nilifungua kanisa hili kwa sababu ya tamaa na sio upako. Na pia amesema kuwa pesa alizoshinda zimemsaidia kupata njia nyingi sana za kutengeneza vipato vingi, kwa hiyo haoni maana ya kuendelea na biashara ya kanisa. Na pia ana furaha sana kwa sababu toka azaliwe hakuwahi kushika hela nyingi kiasi hiko.
Na hili unalifahamu?